Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Baada ya kuona taarifa ambayo ilipostiwa na Babu Tale kuhusu record label ya WCB kusaini wasanii wawili, tuko naye kwenye line ya simu muda huu hapa, tunazungumza naye kuhusiana na taarifa hiyo, lakini yale ambayo yako mitandaoni, minong'ono ya kwamba WCB labda kuna namna inawanyonya wasanii haswa pale ambapo wanataka kutoka. WCB sijui inadai fedha nyingi kwa wasanii pindi wanapotaka kuvunja mikataba, pamoja na maneno mengine mengi ambayo yako yanadaiwa huko mitandaoni. Sasa Babu Tale huyu hapa anafunguka akielezea kuhusiana na hayo yote.
Zetu zimetuelekeza tuwe na subra. Hata nami pia najua kwamba inna Allah masabirina. Kwa hiyo ukiwa una subira utajua how things going on, lakini ukisema leo nijibu maswali ya wiki ijayo, maana yake wewe unakosa subra. Shehe wangu, wanasheria wanaandaa mikataba, baada ya hapo tunabidi tuende tukazungumze na walezi ambao ni BASATA, tukazungumze na watu ambao wanafanya biashara ya muziki, wanasimamia biashara ya muziki ya COSOTA. Baada ya hapo tunaangalia hizi, oh, jamani, sisi biashara yetu ni hii, huyu mtu ana kitu, we are investing this, twendeni, mkataba wetu uko hivi. Wao watakapokaa na msanii ni kama shahidi, na kwa sababu wao wana experience na pia wana experience na hata na changamoto ambazo tunapitia kwa wasanii ambao tumefanya nao biashara, watakuwa wanaelewa nini tunamaanisha. Tumetaka waende COSOTA na BASATA kwa sababu hata wakitaka kutoka huwa wanakimbilia huko. Sasa tunataka waende kabla.
Sawa. Na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao kwamba WCB inatumika labda kuwanyonya wasanii, WCB labda inawaminya wasanii pale wanapoondoka. Hizi taarifa zikoje wewe ukiwa kama mlezi?
Sisi tunazipokea tu. Sisi wafanya biashara, usipopokea unafanyaje? Sisi tunazipokea, ila na wao waanze biashara zao. Masuala ya mkataba hayakaagi mitandaoni wala kwenye simu wala kwenye interview, ndugu yangu. Siku zote tunasema hivyo, mkataba ni baina ya wanasheria na wanasheria na muhusika. Kwa hiyo hiyo siwezi kusema mtandaoni. Kwanza mimi nikwambie, Rayvanny ni kijana wangu, mimi ndo ninamtoa alipotoka mpaka hapo alipomuona. Lakini ukiona watu wanajadili, mimi am Muslim pure, hayakum dhanna. Dini inakataa kudhani kwamba dini hanipendi, hayakum dhanna. Kwa hiyo sina majibu yao hao wanaodhani hayo wanaoyadhania. Umenielewa bosi wangu? Mbui, kwa sababu mimi niko ndani ya habari yenyewe. Kwa hiyo anayeandika habari anaandika habari asiyoijua. Kwa hiyo sina wasiwasi naye. Ndio maana tunasema kwamba hayakum dhanna. Dini imesema wala tajasasu, na tusipelelezane. Kwa hiyo sasa ukiona mtu anapeleleza biashara kuhusu kazi asiyoijua, anaandika jambo asilolifahamu ndani wake uko wapi, anaandika kitu asichokijua, unamwacha tu. Kwa mimi siwezi kuumia kwa sababu mimi niko ndani ya habari. Kumalizia ni kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 tunakwenda kwenye sensa ya watu na makazi. Sasa hivi kuna baadhi hata ya watu wanafanya demo, wanapita kufanya mazoezi kwa ajili ya sensa ya watu na makazi. Ni washauri wa Tanzania wawapokee wale watu, wawasaidie kwenye kilimo, ili wanapokuja siku ya tarehe 23 ile kazi iwe nyepesi mpaka saa 8 nchi nzima iwe imeshahesabiwa. Kutoka asubuhi mpaka saa 8 tumeshahesabiwa. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan awe anajua wazi kwamba sasa hivi Tanzania ina watu kadhaa, Morogoro Kusini Mashariki kuna watu kadhaa, basi atanawapelekea hiki na hiki. Ni hivyo tu.